Ila na jambo moja ndugu mwandishi ambalo nataka niliongelee kuhusu mechi zetu dhidi ya Simba dhidi anapokutana dhidi ya wapinzani tunaokutana nao kwenye ligi. Moja, kwanza nabidi tuwaambie viongozi wa hivi vilabu. Viongozi wa hivi vilabu na viongozi wengine nje ya hivi vilabu ambao wanaokuja kujitokeza kwenda kudhamini, kutoa ahadi zao katika kwenda dhidi ya Simba, timu hizo zinapokutana dhidi ya Simba. Inafikia mahali tunaona kabisa viongozi wa hivi vilabu ama wadau wakubwa wanaokwenda kudhamini hivi vilabu, tuko pamoja,
Nakusikia.
kwenda kudhamini hivi vilabu wanakwenda kutia presha kubwa ambayo tofauti na timu yenyewe, tofauti na aina ya wachezaji ambao wanakwenda kuwapa mzigo mkubwa sana. Mwisho wake ndio unaona wanaenda kukutana na mambo kama yale. Kaangalie mechi Simba dhidi ya Singida. Kaangalie mechi Simba dhidi ya Tabora. Kaangalie mechi Simba dhidi ya Iana tuliocheza na hao nani Tabora United. Yaani unaona jinsi ambavyo viongozi wanakwenda kuwapa wachezaji pressure na benchi zima la ufundi. Kwa hiyo sisi tunapenda kuambia tu kwamba hizi timu au viongozi wanaokuja kutoa ahadi zao pindi wanapokwenda kukutana na Simba, waache kuwatia pressure wachezaji wa timu hizi pinzani.
Isaac.
Mimi nakwambia motisha sasa ndio wanakwenda kutia pressure, ndio yale wanaoenda kukutana nayo.
Si moja wapo wa motisha. Mbona Young Africans aliwekewa, Tabora aliwekewa hela kwa Young Africans, lakini Tabora ameshinda.
Sasa angalia Tabora dhidi ya Yanga anawekewa milioni 20. Sawa eh? Tabora anafanya nini? Anashinda.
Anashinda.
Simba leo hii sisi tuna kauli yetu ambayo kweli ukiangalia ndio tunaokwenda nayo na ndio uhalisia, ndio uhalisia. Simba tunajenga timu, lakini ninavyoongea na wewe tuko kwenye fezi, tuna fezi karibuni 15. Ndio karibuni tuko fezi ya 5. Tuko fezi ya 5 katika kujenga Simba. Lakini angalia timu ambayo iko kwenye fezi ya 5 inayoenda kujengwa, angalia anakwenda kucheza na Tabora, wanakwenda kuweka milioni 50. Yanga ambayo tayari imeshakamilika, washajipata, wana timu inakwenda Tabora wanakwenda kuahidi milioni 20.
Milioni 20.
Kwa nini wanakwenda kuweka mzigo mkubwa dhidi ya Simba wakati Simba ndio inajengwa? Iko fezi ya 5 brother. Hatujafikia huko. Namuona Leonel Ateba.
Nimeona jana kazi yake.
Umemwona eh? Yaani kadi anavyozidi kwenda anabadilika. Lakini pale ndio kwanza naambiwa na asilimia 55. Pale ana asilimia 50. Mwalimu anakuambia bado huyu Ateba ninayemtaka mimi bado hajakamilika. Kwa hiyo subirini. Ndio unapoona kwamba Simba inafanya nini? Simba inajengwa. Inajengwa kupitia hao watu wachezaji. Leo unaenda kuahidi Tabora milioni 50. Angalia pressure walioenda kukutana nayo. Wachezaji wanacheza, yani unaona kabisa kama vile hawapo. Yani watu wanaiwaza hela badala ya kuangalia nini? Kwamba tuipambanie timu tupate pointi 3. Madhara yake ndio yale brother.
Isaac, ila Young Africans wanajua kama nyie mpo phase ya 5. Phase ya 5 kama ulivyosema.
Inawezekana wanajua lakini wanajisaulisha. Lakini wanajua. Ndugu yangu aliyepita hapa aliyetoka kuongea Meja. Umemsikia Meja alichoongea? Nadhani umemwelewa vizuri. Meja anajitambua na anajielewa, na ndio maana unaona nilikuwa namsikiza kwa makini. Kwa hiyo wanajua.
Wenyewe wanasema tarehe 8 mwezi wa 3 vilio na ndelemo itajulikana nani bingwa.
Kabla ya kwenda tarehe 8 tusiende huko. Tuangalie hizi mechi zinazokuta. Simba mechi inayofuata anacheza na Fountain Gate. Sawa? Tunachezea Manyara. Sawa? Hatuwezi kuiwazia mechi ya Yanga wakati tuko na mechi mbele yetu hapa. Tarehe 8 shehe bado ni mbali. Tuangalie mechi ambazo ziko mbele yetu. Si tunadili na kile ambacho kiko mbele yetu. Kwa hiyo mimi niwaambie, kama wao wanawaza mechi ya tarehe 8, wao wacha wawaze mechi ya tarehe 8, si tuna focus mechi ambazo ziko mbele yetu. Sawa, tunakwenda kucheza na Fountain Gate, tunamaliza tunarudi Dar es Salaam kujiandaa na mechi zinazofuata. Lakini mimi niseme all in all kwamba timu yetu iko vizuri, tumepata ushindi ambao tuliamini kutokana na timu yetu jinsi ilivyo na vile inavyojengwa. Tuliamini kabisa kwamba Tabora hawezi kutoka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Kwa yale maneno ya Christina Mwagara alikuwa na bwabwaja bwabwaja tu, sio vinginevyo.
Christina mtoto wa mjini, Mwagara ni mtoto wa mjini. Yaani Christina ni mtoto wa mjini, anaishi Tabata, anajua, anaijua Simba, anaijua Simba vizuri, anaijua nje ndani. Kwa hiyo alikuwa anaongea kutimiza majukumu yake ya kazi.
Christina alikuwa anaongea kutimiza majukumu yake ya kazi, lakini kilichokuwa kinaenda kumpata au kuipata timu yake ya Tabora, yeye kama msemaji anajua, ila alikuwa anaongea kutimiza majukumu yake nini? Majukumu yake ya kazi. Brother, umemsikia alichokisema kwamba anasema wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwa maana ameshakubali kwamba msimu huu kashafungwa. Lakini sisi tunawaambia Tabora wao waendelee kujengeneza timu, waendelee kujipanga, lakini Simba tuko imara na tunawaambia Yanga tumewalipia. Tabora United ameifunga,
Mmewalipia nini wenyewe wanasema?
so amewafunga ndugu zetu, watani zetu. Sisi tumewalipia.
Mbona wanasema hawana kadi? Mmewalipia nini?
Tumewalipia nini? Kwani yeye Tabora alifanyaje hapa pale Chamazi?
Kafungwa Young Africa.
Sasa amemfunga Yanga. Sasa sisi tumewalipia Yanga, haiwezekani. Amempiga Yanga, amempiga Azam. Tumewalipia wananchi. Kwa hiyo wao watulie, waendelee kusubiri nini kinaujiri hivyo. Lakini Yanga jinsi ambavyo wanaonekana wanasema wameondoa gundu. Na mimi niseme inawezekana kwa namna moja nyingine wao wameondoa gundu kwa sababu 25 ndio kwa mara ya kwanza Yanga ameenda kukaa kileleni juzi. Sawa eh? Wameenda kukaa kileleni na hii sisi tunawaambia.
Kama status vile.
Yaani ndio maana unaona wamekaa karibu saa 24. Mwisho wametoka, tumerudi kwenye nafasi yetu. Sisi tunawaambia kwamba sisi tunajiandaa na mechi inayofuata. Baada ya hapo tunarudi Dar es Salaam, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Lakini all in all kwamba tunawaambia vilabu vingine wanaotoa ahadi sawa kwa hizo timu wajipange. Simba tuko vizuri, Simba tuko imara, yeyote anayekuja si tutachinja tu brother.
Nikushukuru sana.
Eh bana, na mimi nashukuru sana kuongea mbele ya media hizi.
Namkaribisha Nasoro.
Ah, Nasoro yupo. Wacha aje ongee.
Rafiki yako Nasoro.
Nasoro rafiki yangu, jamaa yangu sana, mtu wangu wa karibu. Ila juzi amenitenda kitu kibaya sana rafiki yangu. Ah, juzi rafiki yangu amenitoa hapa, amenipeleka uwanjani. Kaniambia bwana twende, mimi nitakulipia, nitakukatia tiketi, nauli nitakulipia, tiketi nitakupa ukaangalia mpira. Sawa, mnakwenda uwanjani rafiki yangu, na kwenda kuloa na mvua. Mpira wenyewe sijaangalia, simu yangu imeloa, simu imestaki, inashindwa kufanya kazi. Mwisho wake ananunulia vifuko ndio naingiza kwenye simu. Uwanja ule kama unavyojua, VIP pale, ndio viongozi wa Loi. Huku kote tumeloa chapa chapa.
Mbona Arafat Haji makamu wa rais wa Young Africans alionekana kabisa mvua inamnyeshea na pia ameangalia timu na timu yake imeondoka na ushindi. Kwa nini wewe usiangalie timu ya Young Africans wapinzani wa jadi?
Labda furaha ilimnogea kwa sababu alishinda, lakini mimi nilikwenda kuangalia mpira, ndugu yangu alilipia tiketi, sikuangalia hata mpira, sikuenjoy. Nimepigwa na mvua, simu yangu imeloa, imestaki hapa shehe. Nimekwenda kuitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimshukuru Nasoro, lakini alichokuwa anakitaka kwamba mimi niende kuloa, mimi nashukuru kwamba mimi nimeenda nimeloa, nimetoka kule jinsi chepe chepe.
Mpira lao na mpira lenu lipi bora? Mpira wao na mpira wenu.
Akaka. She, unafananisha mbingu na ardhi ndugu yangu. Sasa wewe tumecheza, angalia, hebu iangalie Tabora, iangalie Kagera. Ni sawa na mbingu na ardhi ndugu yangu. Unalinganisha Tabora na nani? Tabora iangalie hata maandalizi yao leo kwenda kuyafanya kujiandaa na Simba. Kagera wanakuja kucheza na Yanga, wanajua nini ambacho kinakwenda kuwakuta. Sawa? Lakini mechi ya Tabora na Simba inazungumziwa karibuni miezi takriban miwili. Kwani ahadi ambayo alitoa mkuu wa mkoa kule Tabora ni ahadi ambayo ni ya leo shehe?
Ya muda.
Alianza kuitoa mwaka jana, aliahidi, akaongeza. Unaona? Lakini mwisho wa siku hivyo. Sasa niambie Tabora nani Kagera? Kagera kila mtu alijua, hata Nasoro aliniambia, bwana si Kagera, Tabora nani Kagera tunaenda kupiga kama ngoma.
Wanamshenyenta
Tunakwenda kupiga kama ngoma ya Kizaramu. Na kweli wametimiza. Ndugu yangu alisema, aliniambia. Kwa sisi tulijua kwamba mechi ya Yanga na Kagera nini kinakwenda kutokea. Simba tumempiga Kagera ngapi?
5-2.
Goli 5. Hebu rudi misimu mitatu nyuma au minne. Tulishai kupata ushindi wa goli zile. Tunakubali kwamba kweli tumemfunga Tabora, lakini nani Kagera, lakini Kagera sio timu ile ambayo ilikuwa shindani dhidi ya Simba misimu mitatu nyuma. Msimu ulioisha tunatoa nao sare goli 1-1, anaumia mchezaji wetu nani? Firi, Moses Phiri anaumia. Sasa tunatoa nao draw, karudi msimu wa nyuma tunatoa nao sare. Sasa Kagera ile, Kagera iko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 15 she.
Nikushukuru sana Isaac.
Eh bana.